Kocha, habari za jioni.
Salama tu, habari yako?
Salama, unaitwa kocha nani?
Naitwa kocha Hussein.
Timu yako inaendaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini kuna changamoto ambazo napitia katika timu yangu hii, hususan kuhusu vifaa vya michezo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sina mipira ya kutosha, sina vifaa vya kuwafanyisha mazoezi wachezaji wangu, vile vile hata miundombinu tu ya uwanja kwa ajili ya kuwapatia kitu wachezaji wangu pia ni changamoto kwangu.
Mhm. Ukisema miundombinu unamaanisha nini?
Yaani uwanja huu kwa wachezaji wangu bado kuna vitu fulani hivi unawanyima kulingana na udogo wao, sawa, udogo wa uwanja.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ningepata sehemu ambayo labda ina kiwanja kikubwa na chenye mapana ambayo yameenea, basi ndo ningejua kuwa train wachezaji wangu vizuri.
Mm. Mm. Mlishajaribu kufika kwa diwani wenu pengine kuomba msaada ama kutaka kusaidiwa?
Taarifa hizo tulishazifikisha, wakatujibu kwamba viwanja ambavyo tungefaa na sisi tutumie na vyenyewe vina watu ambao wanafanyaje, wanavitumia.
Mm.
Wakawa wametujibu kwamba hivyo tukipata muda siku ambao wao wako off, basi tutatumia siku hiyo kwenda kufanyaje, kutumia viwanja hivyo.
Kuchi. Na mlishawahi kupata hata mara moja?
Tushawahi kupata safari moja.
Basi mtazamaji, ngoja nikuonyeshe uwanja wenyewe ulivyo, ambao umemsikia kocha hapo anazungumza. Uwanja ndio huu hapa na goli ndio lile kule kwa mbali kabisa unavyoliona. Nikurudishe tena kwa wachezaji.
Kwa majina naitwa Hussein Fadhili Kasimu, ni golikipa nambari 1 katika timu hii.
Mhm.
Katika mechi za nje nilipata kucheza kama mechi mbili, moja ambayo tulienda kucheza Buza na moja tulienda Yongwe.
Magoli ilikuwaje? Uliweza kuyadaka?
Katika mechi ya kwanza ambayo tulitoka kwenda Yongwe tulipata sare ya 2-2, na mechi ya pili ambayo tulipata kwenda Buza kucheza tulipata ushindi wa bao 1-0.
Mm. Mhm. Na katika mechi hiyo mlipata nini? Kuna yale si kuku, mbuzi.
Katika mechi ya kwanza ilikuwa ni friend mechi, lakini mechi ya pili tulienda kugombania mpira
Mhm. Mkaupata.
na tuliupata, na ndo ule pale ambao tunatumia.
Mbona mpira wenyewe umechoka namna hiyo jamani? Mpira ndio huu hapo mtazamaji, walioshinda. Mbona umechoka hivyo mpira wenyewe?
Mpira umechoka kutokana na muda ambao tuliopata kushiriki hiyo mechi na kuupata ushindi wa kupata mpira huu ni kitambo sana, japo si kwa muda mrefu sana, kama miezi 5 hivi au 6 imeenda.
Mhm. Mhm.
Na pia unachangia kwa mpira kuisha kutokana na uhafifu wa mipira katika uwanja wetu.
Mm. Mm.
Tulikuwa na mpira mmoja, na baada ya kupata huu tukawa na mipira miwili. Baada ya kupata mpira huu, ule mpira wa kwanza ukapata hitilafu, ukaharibika, tumeupeleka kwa fundi, umerudi tukawa tunautumia, lakini ukapata tena hitilafu nyingine, ndo bado hatujaupeleka.
Wadau wanaokutazama unawaambia nini?
Mimi ningependa kuomba ndugu jamaa na marafiki na wapenzi wa soka waweze kutusaidia katika timu yetu. Sisi tuna uhaba wa vifaa vingi, ili na sisi tupate kutimiza malengo yetu.
Kapteni wa timu, haya mambo yako kapteni.
Nzuri, kwa jina naitwa Muhammad Ramadhani Bakari.
Mhm.
Mimi ni kapteni wa timu hii hapa, Nguvu Kazi Rangers.
Changamoto yenu ni ipi? Pamoja na kwamba tumemsikia kipa hapo, tumemsikia na kocha.
Changamoto yetu ni vifaa.
Mhm.
Vifaa kama hivi tunavyo vichache na duni, kama mpira hapo unapouona, mpira umechoka sana.
Mhm.
Na chengine uwanja. Uwanja hauturuhusu kwa sababu miti nayo inachangia kupoteza yani balance. Unaweza ukaenda ukimbia ukajigonga. Changamoto hiyo. Na chengine kama koni hatuna, jezi, bipsi nazo zinachangia katika upungufu wa vifaa.
Mbona wengine naona kama wana jezi kama huyu mwenye nguo ya kijani hapa.
Hizi jezi alipatia shule, alikuwa anachezea timu ya shule.
Aha. Kwa akashinda kule ndio akapewa.
Akapewa jezi.
Ndugu yangu wewe unachezea namba ngapi mpaka upate jezi?
Namba 9. Majina ya Abdullahi Sadiki Masudi.
Unawaambia nini watazamaji wa WEMU Online TV?
Watusaidie Kama jezi, mipira, bifsi.
Kwa hiyo kwenye uwanja wenu mlicho nacho ni mpira tu, hizo bipsi sijui nini eh?
Hatuna.
Sasa mambo si magumu sana.
Mambo ni magumu kwa sababu huo mpira mmoja bado unataka magolikipa, unataka kama sisi wachezaji wa ndani na wadogo zetu hapa
Ndio huu wanategemea.
na huo ndo tunaotegemea, sababu tulikuwa na mipira miwili, mpira mmoja
Ndio huo unasema umeharibika.
una hitilafu kutokana na changamoto ya uwanja. Unaweza ukapiga kwenye ukuta, kwenye matofali kule, au ukaenda ukapiga kwenye geti pale, geti lenyewe la bati, unaweza ukachanika ukaharibika.
Hebu kwanza mtazamaji aone geti la bati lile kule. Haya, na matofali unasema ndio yale kule nyuma ya hawa watoto. Kwa hiyo mpira ukigonga kule kwa heri.
Unaharibika. Na kama mpira wenyewe wapo una pancha, slow pancha.
Eh?
Kama hivyo tukitaka kuchezea tunaujaza, tunauchezea. Kesho napo tena tunaujaza kama umepungua, unaona? Mpaka tuujaze tuuchezee.
Meneja, mambo yako vipi?
Mambo yangu mimi bwana safi afu sio safi.
Maki nimeambiwa ndio meneja kibopa mwenyewe wa timu.
Mimi bwana kibopa, lakini sio kibopa sana. Katika kitu cha 200,000 nitatoa labda 20,000, 10,000. Kwa sababu uwezo wangu mdogo, maisha yangu najua mimi na wachezaji wangu. Umeona? Swala kuna vitu vingine mchezaji bado anaweza akaumia ghafla. Unaweza labda ukawa na 2,000 mfukoni, mtu anabidi shilingi 15,000, unabaki unajikuta unafeli. Sawa ni meneja, lakini ningepata support zaidi ya anonizidi mimi kidogo ningeshukuru Mungu. Mambo mengine tungepunguza.
Pengine mtu akawaona hapa akataka kuwasapoti, anawapata kwenye namba ipi?
Namba yangu 0786 31 25 15. Changamoto bwana kubwa ya hapa kwamba hivyo vifaa, huu mpira mmoja unatubidi tutumie karibu hata timu tatu tuseme. Magolikipa ndio timu yao, watoto ndio timu yao, na saizi hapa ndio timu yao. Unaona vizuri. Kwa hiyo watoto watakosa wengine wanakaa nje kutokana na nini? Mpira ni mmoja. Kila mtu anataka kucheza. Hawezi kucheza wote. Utakuta leo anacheza leo kadhaa, kesho tena hivi sana, kwa tujengi timu inakuwa haina ubora zaidi kutokana yule anacheza kesho acheze na kuwa. Kwa mimi nilikuwa naomba Mungu au nilikuwa naomba wadau, Mungu ananijalie nipate vifaa vya mchezo.
Kwa hiyo hapa hata maji hakuna.
Bwana hapa maji muda mwingi mpaka mtoto kana nyumbani kwao, mama akifunga mlango maji tena ndo hakuna.
Ninaamini wadau wanawatazama na hatokosekana mtu wa kuwasapoti. Nizungumze na kocha, namuona yuko kule nyuma. Ni kocha kipa?
Huyu ni kocha mchezaji.
Kocha mchezaji. Ehe, naye zungumza kidogo kocha mchezaji.
Leo umeamua kuja kututembelea katika uwanja wetu ili mradi ujue changamoto zetu na katika nia ya kukuza vipaji kwa ajili ya wachezaji wadogo wadogo ambao wanaibukia sasa hivi. Kiukweli meneja wetu kweli ndio ana dhamira na ana mpango wa kuinua vipaji vya wachezaji wenzangu ambao tuko hapa hapa uwanjani ambao tunashirikiana katika kucheza katika uwanja. Kiukweli tunaweza tukafanya mazoezi kwa sababu uwanja wenyewe ndio upo hivi, waga tunalazimika kwenda kuomba uwanja sehemu. Changamoto ya maji waga tu tunakuja na vifaa vyetu vidogo vidogo vya maji, tunakuwa tunabeba kisha tunafanya mazoezi na baadaye tunakuwa tunavitumia. Ila kikubwa ambacho napenda, ndugu mtangazaji, tunashukuru sana kwa kitendo cha kuja kututembelea hapa leo katika uwanja wetu, kwa sababu ndio mwanzo wa kutupaiza sisi na kuwaonyesha hawa vijana wenzangu ambao tunashirikiana kucheza katika uwanja huu, na ndipo matumaini yetu taarifa hizi zitatazamwa na wengi, na napenda sana nishukuru channel hiyo ya WEMU Online kwa sababu ndio imekuja kuchukua changamoto zetu katika uwanja huu uwanja Mchangani, na hii klabu yetu ndogo ambayo inakuwa inaanzishwa sasa hizi chini ya meneja wetu Yaya Akide pamoja na wachezaji wenzangu hapa, kwa sababu tunajua ujio wako hapa ni katika kuwasaidia wadogo zangu. Naamini leo au kesho inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akajalia tukapata watu wadogo wadogo ambao wanaweza kamuunga mkono meneja wetu na kisha tukafanya vizuri. Matumaini yetu ni kwamba klabu yetu itafika mbali kutokana na usimamizi wenu, na tuna imani inaweza ikaonekana kwa watu wengi na wengi wakaifanyia kazi.
Mmewahi kukodisha mchezaji kwenda kwenye timu za nje?
Ndio, ni mara nyingi sana waga tunachukua wachezaji wetu kuelekeza katika ndondo, wanakujaga kuwachukua hapa, kwa sababu mara nyingi waga tunacheza mechi za hapo juu viwanja vikubwa, na ndipo wachezaji wetu wanachukuliwa. Mfano team captain wetu juzi tumetoka kumuuza
Huyu hapa. Huyu hapa mmemuuza.
huyo tumemuuza.
Na mkiuza mnauza shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi sisi tunatumia kauli ya kumuuza kwa sababu wanamchukua anaenda kwa mazoezi, anacheza mechi na anarudi. Na sasa hivi tayari anachukuliwa anaenda kucheza ligi daraja ya tatu na anarudi. Pamoja na huyo hapo goalkeeper Na mchezaji pale Rajab, Rajab sogea mbele.
Huyu hapa. Rajabu, hebu tukuone bwana.
Rajab sogea mbele.
Na huyu naye mnamuuza.
Rama sogea mbele.
Rama naye tumuone Rama.
Uchungu sogea mbele.
Haya.
Na Bonge sogea mbele.
Mbona Bonge mwenyewe sio Bonge au jina tu hilo?
Hilo jina kwa sababu yani waga akipataga mpira mambo yake si haba anapokuwepo uwanjani. Na hawa ndio unaoona safu ya mbele ndio ambao wamechukuliwa kuchaguliwa kutoka uwanja huu na wamechukuliwa na timu kubwa kubwa, ingawa wenyewe ni wadogo wanachezea timu za kubwa ligi daraja ya tatu.
Sasa kwa nini hizo timu kubwa zisiwape mpira?
Waga wanakujaga wanachukua wakitupa ahadi kwamba tutawafanyia utaratibu, timu zote tunasikiliza.
Kwa hiyo wanaahidi hewa sasa, hiyo ni ahadi hewa.
Sina kusema hiyo ni mali kauli kwa sababu mtu anaweza akakwambia leo atakusaidia na sisi tunakuwa tunabaki kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini kwamba ipo siku tutakuja kusaidiwa. Lakini kutokana na usimamizi wenu tuna imani kabisa kwamba mambo hayatakuwa magumu kwa upande wetu. Na napenda sana tukushukuru ndugu mtangazaji kwa kuja leo katika uwanja wetu.
Asante.
Naitwa Nasir Osman, nacheza namba 6.
Kwa majina anaitwa Ali.
Kwa majina naitwa Yasir Asmani.
Naitwa Jamali K Ngasa, nacheza katika timu ya Nguvu Kazi Ranger namba 8.
Kwa majina naitwa Atibu Athmani aka Kaizer Chief, nachezea katika timu ya Nguvu Kazi Ranger, fullback namba 2.
Usiniambie wewe ndio Kaizer mwenyewe.
Mimi ndio Kaizer Msauzi.
Haya bwana.
Majina naitwa Rajabu Yusuf, nachezea katika timu ya Nguvu Kazi Rangers, nacheza namba 2.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shabani Ruaga, wengine wanapenda kuniita Mido, nacheza namba 8, namba 10, pia na namba 7, namba 11.
Upoi. Hapoi eti meneja. Hapoi huyu.
Mpira anajua.
Anaujua eh?
Kwa majina naitwa Muhammad Ramadhani Bakari aka Mkavu. Captain.
Mkavu. Kwa nini? Anadaka sana magoli eh?
Hilo jina nimepewa kutokana na ugumu wangu. Nachezea timu ya Nguvu Kazi Ranger, fullback namba 4 au namba 5.
Kwa majina naitwa Karimu Ibrahim Ramadhani, ni fullback namba 4 na namba 5, nacheza na namba 6 katika timu ya Nguvu Kazi Ranger.
Kwa majina naitwa Hussein Fadhili, nachezea katika timu ya Nguvu Kazi Ranger, nacheza namba 1 uwanjani, yani goalkeeper.
Meneja, naona na hao wadogo ni wa kwako pia.
Wote wangu hao.
Naona una goalkeeper mzuri sana hapa, nimeona wanadaka.
Huyu anajitahidi, sema support yake ndo ndogo kutokana na vifaa yenyewe ndo hana, ndo hivyo.
Ehe. Na wenyewe wanaitwaje wa timu ya?
Timu moja.
Hivyo hivyo.
Nguvu Kazi Ranger vile vile.
Na wao changamoto?
Ndio hiyo hiyo changamoto, mipira, jezi, jipsi, koni hizo ndio shida.
Lakini naona kuna mmoja angalau amevaa kama
Unajua katika maisha hawezi kulingana. Kuna wengine wanakuja kwao tofauti na Sasa ndio tunavyoishi, ndio mtaani kwetu tunavyoishi.
mambo safi kwao.
Kapteni wangu mkubwa ndio huyu hapa.
Huyu ndio captain mwenyewe.
Huyu ndio captain mwenyewe.
Anawafundisha wenzie.
Huyu ndio yuko anafundisha wenzie.
Hatari sana. Unaitwa nani?
Shafi Machupa Imedi.
Nirudi kwako kocha. Changamoto iko wapi katika kuwafundisha hao?
Changamoto naipitia katika kuwafundisha hawa ni changamoto mbalimbali, kwa sababu ukizingatia na umri wao, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu natakiwa uendane nao sawa kwa umri wao. Sawa, haitakiwi labda kama kuwagombeza gombeza nini. Akikosea labda basi sawa sawa mdogo wangu ili anakuwa na ile hamasa ya kupenda nini? Ya kupenda mazoezi na kupenda mpira. Lakini changamoto kubwa yani hatutapishana sana na maelezo ya mwanzo. Yani changamoto hapa bado ni vifaa, kwa sababu watu kwa tushatengea uwanja wao.
Na uona uwanja mdogo kule.
Ndio, inanibidi sasa najigawa huku huku, nikishamalizana nao najigawa tena na huku kuwaelekeza kulingana na umri wao ulivyo, wasije wakaumizana, kwa sababu walio wengi bado na wanasoma.
ni wadogo
Kwa naenda nawasimamia na wao wanacheza dakika zao kadhaa. Wao tuliamua tuwatafutie tu mpira wa karatasi baada ya kuonekana ule mpira mwingine umeharibika kabisa kabisa. Kabidi tuwatafutie mpira wa karatasi wake wanaucheza cheza hivyo hivyo.
Mpira wao siuone uko wapi? Hebu mmoja ulete mpira tuone. Hebu kaulete mpira wenu tuone. Haya, nizungumze na goalkeeper. Goalkeeper vipi?
Kwa jina naitwa Adamu Ahmad Ramadhani, ni timu ya Nguvu Kazi Ranger, ni golikipa namba 3.
Hebu onyesha unavyodaka mpira, fanya kama vile unadaka sasa. Sio mchezo, unamwona goalkeeper huyu na anadaka eh? Anadaka. Haya, na mwingine huyu hapa, huyu naye mmesema goalkeeper.
Kwa jina naitwa Nato Suleiman Kaombe. Na goalkeeper namba 2 katika.
Na wewe unaweza kudaka. Asante sana. Haya, na wewe hapo?
Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla. Nachezea timu ya Nguvu Kazi Rangers namba 10, kapteni msaidizi.
Haya, na wewe hapo?
Kwa jina naitwa Louis Samson.
Unacheza namba ngapi?
Nacheza namba 7.
Na wewe hapo? Unaitwa nani? Wewe kipa.
Namba 2.
Haya, hebu ruka kama vile unadaka mpira. Haya bwana, asante. Haya, na wewe unaitwa nani?
Selemani Ramadhani Mnandi. Mimi kipa namba 4.
Haya, na huyu anayejificha huko?
Kwa majina naitwa Ikram Abdalla. Mchezaji wa Nguvu Kazi Rangers.
Namba ngapi?
Namba 7.
Unaitwa nani?
Lakini huyu ndio golikipa wangu namba 1 wa hii timu.
Unasemaje?
Ndio golikipa wangu namba 1 wa vijana wangu.
Lakini anaogopa kuongea.
Hapana, ana tatizo la kama kugegemeza hivi.
Lakini akiongea si anaeleweka.
Akiwa anaongea na wachezaji wenzie anaeleweka, lakini kwenye kuongea kama hivi hapa
ameogopa, amepata Hofu.
ameingiwa na hofu. Kwa kuna baadhi ya vitu anaweza
atashindwa kuongea.
Lakini golikipa wangu Ndio.
anayetegemewa. Mambo yake safi sana. Na wewe hapo?
Kwa majina yetu Yusuf Fadhili. Nachezea timu ya Nguvu Kazi Rangers, beki namba 4 au namba 5.
Haya, na wewe hapo?
Kwa jina naitwa Wini Hamisi Uomo, nachezea katika timu ya Nguvu Kazi Rangers, nacheza namba 7 au namba 8.
Na mpira wenu ndio huu.
Yes.
Tazamaji wa WEMU Online TV, wachezaji ndio kama hivyo wako uwanjani wanacheza mpira kama vile. Inabidi nikae mbali tuone. Goalkeeper naye si yuko kule anadaka mpira. Mpira kama hivyo, mtazamaji wa WEMU Online TV, na ni uwanja wa mchangani huu.
Mara moja. Mara moja. 1 2 1 2.
Kwa kweli ni hatari ile miti. Mtu akijigonga kule si hatari?
Ndio changamoto tunayopitia kwenye uwanja huu.
Hatari sana.
Sitaki mpira ugusha mara mbili, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja.
Sauti unayosikia hapo ndio ya kocha wa timu hii, mtazamaji wa WEMU Online TV.
Sitaki kugusa mpira mara mbili.
Kwani akiugusa mara mbili kuna shida gani?
Hapa bana nawatengenezea kile kitu kinaitwa footwork. Yaani mtu asiwe na muda wa kukaa sana na mpira. Kuna baadhi tunaweza tukakutana Yaani kuna baadhi tunaweza tukakutana na timu ambayo inajua sana kuchezea mpira.
asiwe mchoyo yani.
Kwa hiyo sisi tukiwa tunagusa moja moja anafungua anacheza pembeni, tunaweza tukaipatia changamoto sana. Ndio maana naambia basi gusa moja, mgusie na mwingine, cheza moja, cheza na mwingine.
Washirikiane.
Yaani tuwatengenezee ule uwepesi.
Meneja, naona kuna mtu kasimama pembeni hapa. Huyu naye ni shabiki ama ni nani huyu?
Huyu ni mdau huyo, anapenda mpira, anaipenda timu. Ndio kaingia sasa hivi hapa.
Kwa hiyo amekuja kuangalia vijana wanavyocheza.
Mdaka mazoezi kuja kuangalia.
Aha. Karibu sana mdau, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari.
Naona unapenda sana mpira hadi umekuja kuwatazama hawa.